Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Azaria Kasunga. Liko jambo ambalo Mungu amenipa naweza kusema na wewe ndugu yangu popote pale ulipo. Kwenye kitabu cha Ufunuo 4 mstari wa kwanza, Biblia inasema, baada ya hayo naliona natazama, mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. Na mara nalikuwa katika Roho, na tazama, kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti. Na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe ya yaspi na akiki, na upinde wa mvua ukizunguka kile kiti cha enzi, ukionekana mithili ya dhumaridi. Na viti 24 vilikizunguka kile kiti cha enzi, na juu ya vile viti naliona wazee 24. Na juu ya vile viti naliona wazee 24 wameketi, wamevikwa mavazi meupe, na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji za dhahabu. Na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti za ngurumo, na taa saba za moto zikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu. Na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri, na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti cha enzi walikuwako wenye uhai wanne, wamejaa macho mbele na nyuma. Na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba, na mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama, mwenye uhai wa tatu alikuwa mfano uso wa mwanadamu, na mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai arukaye. Na hao wenye uhai wanne kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote za ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako naye aliyeko naye atakaye kuja. Na hao wenye uhai wanampompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukrani, yeye aliye hai hata milele na milele, ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, nao humsujudia yeye aliye hai hata milele milele, nao huzitupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi wakisema, umestahili wewe Bwana, wewe Mungu wetu, kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiye uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa. Bwana asifiwe sana, rafiki zangu popote mlipo. Nimesoma kitabu hiki cha Ufunuo 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa mwisho, kwa maana liko jambo la kujifunza hapa ambalo ninaamini Mungu ameliweka ndani yangu ili nizungumze na wewe popote pale ulipo. Maandiko anasema, kisha Yohana akaona mlango umefunguliwa mbinguni, na sauti ikamwambia, panda huku juu uyaone mambo yatakao kuja kuwako huko mbele. Maandiko anasema, kisha Yohana akajiona yupo katika roho na akapanda akaenda mbinguni, akayaona mambo yanayoendelea mbinguni. Ndugu yangu, nataka nikwambie kwamba liko jambo la kujifunza mahali hapa, kwa sababu Yohana alipokuwa anaona maono haya alikuwa duniani, lakini ilimlazimu apande kwenda mbinguni ayaone mambo yaliyopo mbinguni ambao yatakuwako huko mbele. Kwa lugha nyepesi ni kwamba Yohana aliyaona mambo ambayo ni halisi kabisa, sio maono ya kwamba ni mambo ambayo yamekuja kama picha ayaone, lakini yana maana nyingine. Yale mambo yalikuwa ni halisi, aliona kama yalivyokuwa, lakini yale mambo ambayo mbinguni aliyaona Yohana miaka ile ndiyo mambo ambayo yatakuja kutokea duniani miaka hii. Kwa lugha nyepesi ni kwamba dunia inaishi, inafuata mbingu inakoelekea. Mbingu iko mbali kuliko dunia. Mbingu imeendelea kuliko dunia. Kama vile ambavyo leo dunia sasa ziko nchi ambazo zimeendelea sana kama Marekani.
Uingereza, Ujerumani, hizo nchi zote zina maendeleo kuliko sisi Afrika au Tanzania. Kwa hiyo unakuta yako mambo yanaanzishwa Marekani yanafuata kuja kwetu Afrika. Yapo magari yametokea, yameundwa vizuri sana, mpaka leo Afrika au Tanzania hayapo, lakini baada ya miaka 10, 15 ijayo yatakuwepo. Leo kuna ndege ambazo Tanzania hazipo, lakini Marekani zipo, lakini baada ya miaka mingapi zitakuwepo. Ziko simu ambazo zimeanza kule Marekani, Uingereza, lakini baada ya miaka mingapi zitakuja huku. Kwa maana Afrika au huku Tanzania tunafuata nyuma ya Ulaya. Lakini pia maandiko yanatuambia kwamba Yohana akapelekwa mbinguni aone mambo yatakayokuja kutokea duniani, kuashiria kwamba dunia inafuata nyuma mambo ya mbinguni. Dunia inatakiwa iige mbinguni. Dunia inatakiwa ifuate mbinguni, kama vile alivyosema Paulo, nifuateni mimi kama anavyomfuata Kristo. Kwa kama vile ambavyo Afrika tunafuata Ulaya nyuma, na ndivyo ambavyo Mungu anataka dunia ifuate nyuma mbinguni. Maisha yanayoendelea mbinguni dunia iige. Ndio maana ukisoma Biblia maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu alipomaliza kuumba kila kitu akasema tuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale ulimwenguni au duniani. Kwa lugha nyepesi ni kwamba Mungu yuko mbinguni, ana mfano wake wa kuishi kule mbinguni. Akaamua kuwaumba wanadamu na wao waanzishe maisha mengine duniani ambayo hayo maisha yatafanana na maisha ya mbinguni. Na ndiyo maana ndugu yangu, naomba unisikilize. Maandiko yanasema Yesu alipokuwa anatufundisha kusali akasema tunaposali tuseme ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama huko mbinguni. Kwa lugha nyepesi, Yesu alikuwa anatufundisha kwamba tujifunze kuyaiga maisha ya mbinguni au tuyalete maisha ya mbinguni duniani. Kwa nataka nikuambie kwamba Yohana alipelekwa katika mbingu ili aone mambo ambayo akija duniani atuambie au tujifunze na sisi tuyafanye kama wanavyofanya mbinguni. Lakini tukiangalia kule mbinguni kuna mambo ambayo Yohana aliyaona. Naweza kuyaelezea kwa ufupi ili nikusaidie ndugu yangu. Maandiko yanasema jambo la kwanza, Yohana aliona kuna kiti cha enzi, na aliyeketi juu ya kiti cha enzi ni mmoja, kuashiria kwamba kumbe siku zote utawala lazima uwe na mmoja. Na ndiyo maana hata nchi yetu hii ya Tanzania tuna rais yuko peke yake mmoja, wengine wote ni makamu zake wanamsaidia. Kwa hiyo ni jambo ambalo sio la kidunia, ni jambo la kimbingu. Lakini wako watu leo hawako tayari kutawaliwa. Wanapoona kuna mtu amesimama kuwa kiongozi wao, wanafadhaika, wanatamani kila mtu ajitawale. Lakini nataka nikwambie, hauwezi kujitawala ukawa mwamuzi wa mwisho wa maisha yako, maana hata mbinguni kwenyewe yuko anayetawala ni mmoja. Kwa hiyo ni Mungu aliyeanzisha mfumo wa mmoja kuwatawala wengine. Kwa hiyo wengine wanasema kwa nini Rais Magufuli tutawale wakati na yeye ana miguu kama sisi, ana mikono kama sisi, ana macho kama sisi? Nataka nikwambie system ya mmoja kuwatawala wengine ilianzia mbinguni. Na ndio maana maandiko yanasema cha kwanza Yohana aliona mmoja ameketi kwenye kiti cha enzi. Jambo la pili anasema aliwaona wenye uhai wanne. Wenye uhai wanne, mmoja ana mfano wa simba, mwingine mfano wa ndama, mwingine mfano wa tai na mwingine mfano wa mwanadamu. Anasema hawa walikuwa na mabawa sita. Lakini cha pili, hawa walikuwa na macho nyuma na mbele. Cha tatu, hawa walikuwa wanamtukuza yule aliyeketi kwenye kiti cha enzi. Kuna mambo ya kujifunza hapo. Jambo la kwanza, hawa ndio waliomzunguka yule aliyekuwa amekaa kwenye kiti cha enzi. Na cha pili, walikuwa na macho nyuma na mbele. Maana yake walikuwa wanaangalia nyuma na mbele, wanaangalia kitu gani kinaweza kikatokea mbele au nyuma. Kwa lugha nyepesi ni kwamba walikuwa wanasaidia kulinda kile kiti cha enzi. Na jambo lingine, walikuwa na mabawa sita. Unaposikia mabawa yako mengi, maana yake na mwendo unaongezeka. Mabawa yakiwa mawili, mwendo unakuwa ni mdogo kuliko mabawa sita. Maana yake walikuwa na mwendo mkali kiasi ambacho wakiamua kumfesi mtu au wakiamua kufesi kitu wanafika haraka kuliko wengine. Kwa hiyo walikuwa na uwezo mkubwa kuliko wengine kwa ajili ya kile kiti cha enzi.
Lakini kuna jambo la ajabu ambalo maandiko yanasema pale chini kwamba wale wenye uhai wanne walikuwa wanamtukuza yule aliyekuwa amekaa kwenye kiti cha enzi, kuashiria kwamba kumbe baada ya mmoja kuwa mtawala lazima watokee wengine watakaokaa chini ya huyo mtawala, ambao hao watasimama kwa niaba ya mtawala wakimtukuza, lakini pia wakiangalia pande zote kwa ajili ya usalama wa huyo. Lakini jambo lingine nasema kwamba hawakupumzika. Hilo ndio jambo la muhimu sana kulikumbuka. Maandiko yanasema hao wenye uhai wanne wakawa wanamtukuza, hawakupumzika. Hawakuwa na muda wa kupumzika wa kumtukuza Bwana. Nataka nikuambie kitu kimoja ndugu yangu, inawezekana kabisa kuna jambo halijakaa sawa mahali fulani. Kuna watu leo hawajui kwamba kuna jambo halijakaa sawa, na moja ya jambo ambalo halijakaa sawa ni kwamba sisi wanadamu leo tumepumzika. Wanadamu kumtukuza Mungu tumepumzika. Wanadamu leo kumheshimu Mungu tumepumzika. Maandiko yanasema wale wenye uhai wanne ambao wako mbinguni hawakupumzika kumwambia Bwana ni mtakatifu. Hawakupumzika. Hawakuwa na muda wa kusema muda huu nimeongea sana jana, nimemsifu sana juzi, nimemwabudu sana jana. Waliendelea kumwabudu Mungu wakati wote kwa nguvu ile ile na kwa uwezo ule ule mbinguni. Kwa hiyo kumbe, kwa nini leo duniani kuna mambo yako tofauti na mbinguni? Kwa sababu matendo yetu hayafanani na mbinguni. Leo kuna wanadamu wamepewa uhai duniani, wamesahau kumtukuza aliyewaumba. Wakati pale chini maandiko wanasema wakamtukuza, wakamwambia wewe ndiye muumbaji uliyeumba vitu kwa mapenzi yako. Kwa lugha nyepesi ni kwamba kumbe Mungu alikuwa anaendelea kuifanya mbingu ibaki vile, kwa sababu walio mbinguni walikuwa wanajua thamani ya Mungu kwenye maisha yao. Leo wanadamu, kwa nini Mungu anatuacha? Kwa nini Mungu anaacha watu waangamie na magonjwa? Kwa nini Mungu anaacha watu waangamie na matatizo? Kwa sababu wanadamu wamepumzika kumwabudu aliyewaumba. Ikiwa mbinguni wako watu wenye macho mbele na nyuma, wana mabawa sita, wameumbwa kwa mfano mkubwa na wa ajabu, lakini hawajapumzika kumwambia Bwana anastahili. Lakini wewe mwanadamu uliyeumbwa kwa udongo na kwa udhaifu, hata kupaa uwezi, una macho ya mbele peke yake, lakini umepumzika kumwabudu Mungu. Na ndiyo maana mambo haya yanatupata. Yanatupata kwa sababu wanadamu wamesahau aliyewaumba. Wanadamu wamemsahau aliyewaleta duniani. Wanadamu wamesahau yule aliyewatengeneza. Maandiko wanasema wenye uhai walio mbinguni hawapumziki. Hawapumziki. Muda wote wanamwambia yeye ndiyo mtakatifu, yeye ndiyo mwema, yeye ndiye anayestahili kukaa kwenye kiti cha enzi. Na ndiyo maana maisha ya mbinguni yanaendelea kuwa vile vile yalivyo. Hatujapokea taarifa kwamba mbinguni kuna wagonjwa. Hatujapokea taarifa kwamba mbinguni kuna ajali. Hatujapokea taarifa kwamba mbinguni kuna vifo. Kwa maana hawa hawajapumzika kumheshimu Mungu. Wanadamu leo wengi wamejisahau, wakapumzika, wakaacha kumwamini na kumwabudu yule aliyewaumba. Ukisoma maandiko wanasema kuna mfalme mmoja alitokea duniani anaitwa Nebukadreza. Huyu mfalme alikuwa mtawala mkubwa duniani, haijawahi tokea. Alifanikiwa kuitawala dunia yote kwa mara moja. Maandiko yanasema hivi, huyu mfalme Nebukadreza alipofanikiwa kutawala dunia yote kwa wakati mmoja, akaanza kujisahau, kujua kwamba kumbe na yeye yuko mmoja anayemtawala juu yake. Maandiko yanasema akaota ndoto, kuna mti mkubwa una kila kitu, lakini baadaye ukakatwa. Akauliza, jamani, nimeota ndoto lakini ndoto hii sijui maana yake nini. Danieli akamwambia, huo mti maana yake ni wewe mfalme. Wewe mfalme, Bwana amekutukuza, amekupatia kila aina ya vitu, lakini leo umesahau kwamba yeye ndiye anayetawala, yeye ni mkubwa kuliko wewe. Itakiwa japokuwa Bwana amekupa vyote hivi, uendelee kumuita mtakatifu. Kilichosababisha wale wazee 24 wavue taji zao waanguke chini, ili kuonyesha kwamba anayestahili kuheshimiwa katikati yetu ni mmoja, yani Mungu aliyeketi kwenye kiti cha enzi. Lakini leo kuna mtu ni mjumbe tu wa nyumba kumi, hawezi kushuka anaposikia neno Mungu. Wako watu leo ni kiongozi wa taasisi fulani, hawezi kushuka anaposikia Mungu. Leo wako watu ni kiongozi, ni mfanyabiashara fulani, leo hashuki anaposikia Mungu. Leo kuna mtu ni mkuu wa mkoa tu, ni mkuu wa wilaya, ni mkuu wa polisi, ni mchungaji, ni nabii, ni mtume, ni mwalimu.
Hawezi kushuka anaposikia neno Mungu. Wakati maandiko yanasema wale wazee 24 walipowaona wale wenye uhai wanne wanamtukuza Mungu mbinguni, wakazivua taji zao, wakazitupa chini, wakaanza kugalagala chini wakisema, wewe peke yako ndiye unayestahili. Kwa maana yake nini? Ni kwamba kumbe wanadamu walio chini wamejisahau na viongozi wanaowatawala nao wamejisahau. Kama vile wazee 24 walivyokuwa wanavua taji zao ili wamtukuze Mungu, na ndivyo inavyotakiwa katika kizazi hiki. Wanadamu wote tushuke. Wanaposhuka washirika wetu, wachungaji washuke. Wanaposhuka wafanyabiashara, wafanyakazi wao washuke. Wanaposhuka viongozi wa serikali na wananchi wao washuke. Dunia hii ili Mungu aonekane, inabidi kila mmoja avue taji yake. Lakini Nebukadreza hakufanya hivyo. Danieli akamwambia haya mambo, akampa ushauri na kupa ushauri, geuka urudi kwenye maisha ya kumtukuza yeye aliyekuumba, aliyekupa nafasi hii aliyokupa, aliyekupa heshima hii aliyokupa. Maandiko yanasema Nebukadreza aliyasikiza yale maneno ndani ya muda mfupi, lakini baada ya muda fulani akajisahau tena, akasema ni nani kama mimi? Yote niliyoyafanya ni mimi nimefanya. Maandiko yanasema aliposema yale maneno, pale pale ikatoka sauti mbinguni ikasema, kuanzia leo utakula majani kama mnyama. Nebukadreza akasukumiwa porini, akaanza kuishi kama anavyoishi ng'ombe, kama anavyoishi mbuzi, kama anavyoishi swala, mtu aliyekuwa mfalme wa dunia yote. Kwa nini anaishi kama mnyama leo? Ni kwa sababu amemsahau anayemtawala. Kumbe nataka nikwambie ndugu yangu, kwa nini tulikuwa tunaishi salama, tunaishi kwa amani, tunaishi kwa uzuri, leo changamoto zinakuja, tumemsahau aliyetutawala. Ikiwa Mungu aliweza kumshusha mfalme wa dunia, mimi na wewe ni nani? Watu ambao hatujatawala hata kijiji, hatujatawala hata mkoa, hatujatawala hata nchi, lakini huyu alitawala dunia. Lakini Bwana akampeleka porini kula majani kama mnyama ili akumbuke yuko aliye juu anayemtawala. Nataka nikwambie, wanadamu wanaposahau kumtukuza Mungu, wanadamu wanaposahau kumfuata Mungu, wanadamu wanaposahau kuendelea kumwambia Mungu ni mtakatifu milele, haya ndiyo yanayoibuka. Na ndiyo maana leo yako majanga mbalimbali hata yanatokea. Wanadamu badala ya kumwambia Mungu tusamee, tunataka turudi tena tuanze kukuabudu na kukuamini na kukutukuza, wanamwambia Mungu tuondolee tatizo. Tatizo likiondoka, wakati heshima yako kwa Mungu imepotea, Mungu atakuwa amepata faida gani? Kwa Mungu anasubiri wanadamu warudishe heshima yake. Mungu anasubiri wanadamu warudishe imani yao kwake. Na hii ndio changamoto ambayo imewakamata wengi. Maandiko yanasema Nebukadreza alikaa miaka 7 porini kama mnyama mpaka atakapojua yuko Mungu aliye juu yake. Maandiko yanasema siku moja Nebukadreza akayaangalia macho yake juu, akasema hakika wewe ndiye Mungu, wewe ndiye unayetawala. Maandiko yanasema alipotamka maneno hayo, pale pale ufahamu wake ukamjia na akili yake ikamjia, na Mungu akampa nafasi tena ya kuwa mfalme. Kwa lugha nyepesi ni kwamba wanadamu Mungu hatawasaidia mpaka watakapojua yuko Mungu anayetawala, yuko Mungu mwenye maamuzi ya mwisho. Na ndio maana wanasayansi leo wanaumiza vichwa, wanatafuta kupata dawa ya ugonjwa unaowasumbua, na ugonjwa ni kitu kidogo sana mbele za Mungu. Ndio maana wako watu ambao Mungu amewaponya bila hata kujua dawa gani imewatumika kuwaponya, kwa sababu anataka kuwadhihirishia kwamba yeye ndiyo kauli ya mwisho, yeye ndiyo mwamuzi wa mwisho. Japokuwa wanadamu wamejisahau, lakini nataka nikwambie ndugu yangu, popote pale ulipo leo, tubu, rejea, fanya kama wanaofanya wale uhai wanne ambao hawafi kwa sababu tu wao wanamtukuza Mungu wakati wote. Maandiko yanasema wanaitwa wenye uhai wanne, maana yake wanaoishi wanne, wale ambao maisha yao siku zote wapo tu, miaka inaenda hawafi, wenye uhai. Neno wenye uhai maana yake wasiokufa. Hebu piga mahesabu, yuko simba mbinguni ambaye hafi tangu miaka ile mpaka leo. Yuko tai mbinguni ambaye hafi mpaka leo. Yuko mwanadamu mbinguni ambaye hafi mpaka leo, kwa maana hajawahi kuacha kusema Mungu nastahili, hajawahi kuacha kumtukuza Mungu, hajawahi kuacha kumwabudu Mungu. Kwa nataka nikwambie ndugu yangu, popote pale ulipo, Mungu leo anatamani kuwaona watu waliorejea na kuijua nafasi yake, wakamwabudu na kumheshimu, haijalishi wana heshima gani. Mko watu leo wanasema mimi na watoto, mimi nina kazi, mimi nina ndoa, niko busy. Nataka nikwambie hujapewa vipawa na karama kama wale wenye uhai wanne. Wao wana macho nyuma na mbele, wana mabawa sita, kuashiria kwamba wana sehemu za kwenda. Ukiwa na mabawa unaweza Tembea uende mahali ukazunguke, lakini wameacha kuzunguka, wameenda kumtukuza Bwana. Wana macho mbele na nyuma, yako mambo ya kwenda kuyaona, wameyaacha, wameenda kumtukuza Mungu. Uko wakati ndugu yangu, kubali kuacha majukumu yako, kubali kuacha mambo yako, ili urudi kwa Mungu ukamtukuze, kwa sababu hata usipokuwa tayari kumtukuza leo, ukiwa na nafasi ya kwenda kumtukuza, je, utakapoondolewa hiyo nafasi? Kwa sababu mwanadamu yeyote duniani ana mwisho wake wa kuacha kila kitu. Hebu waangalie ndugu zetu mbalimbali ambao walikuwa na majukumu mazito, kama baba ana miaka michache kabisa na watoto wake ni wadogo, anakufa anaondoka na majukumu yamebaki. Kwa ndugu yangu, majukumu yasikufanye umsahau Mungu, kwa sababu nafasi yako ina mwisho. Maandiko yanasema walio hai ndio watakao msifu Mungu, waliokufa hawawezi kumsifu, kwa maana hawana nafasi ya kumsifu Mungu. Kwa nataka nikwambie ndugu yangu, haijalishi uko busy kiasi gani kuitumikia dunia, haijalishi uko busy kiasi gani kutumikia kampuni, haijalishi uko busy kiasi gani kumtumikia mme wako au mke wako au watoto wako au shughuli mbalimbali. Nataka nikwambie ndugu yangu, tafuta nafasi ya kwenda kumtukuza Mungu, mwambie Mungu unastahili. Na unaposikia Mungu anatukuzwa mahali, kama ni kiongozi, hata kama ulikuwa umekaa kwenye kiti, simama juu, inua mikono yako juu au piga magoti, mwambie Mungu unastahili. Ni kweli ulitakiwa ukae kama ulikuwa unazungumza masuala mengine, lakini uliposikia neno Mungu anatajwa, ilitakiwa ushuke upomoke. Leo kuna mambo ya ajabu yanaendelea kwenye vitu vya dunia hii ambayo yanashangaza. Unakuta watu wamekwenda ibadani, mchungaji anakaa anasikia watu wanamwabudu Mungu, yeye amekaa kwenye kiti anasubiri kwenda kuhubiri. Nataka nikwambie ndugu, unaposikia Mungu anaabudiwa, maana yake Mungu ni mkubwa kuliko yeyote pale. Haitakiwi yeyote akae, kila mmoja ainuke amtukuze yule Mungu. Haya ndiyo yanayoleta uasi mbele za macho ya Mungu. Mpaka leo Mungu anashindwa kutuonea huruma, kwa sababu wako watu leo wamejitukuza zaidi ya Mungu, wamejionyesha wao ni bora mbele za Mungu, wamejionyesha kwamba na wao wana nafasi kwenye kiti na wao ni watu wakubwa, wakati maandiko yanasema kweli wale wazee 24 walikuwa wameketi kwenye viti vyao, lakini pia na yule mmoja ameketi kwenye kiti cha enzi. Waliposikia anatukuzwa yule mmoja, wakashuka kwenye viti vyao vya enzi, wakazivua taji zao, wakasema anastahili. Nataka nikwambie ndugu yangu, popote pale ulipo, dunia yote nisikilize, na watu wote wakao katika ulimwengu huu munisikilize. Kila mmoja atakapoamua kugeuka, akaamua kugeuka na kuamini na kuheshimu na kujua kwamba yuko mmoja, yaani Mungu ndiye anayetawala, tukashuka tukaacha heshima zetu, nafasi zetu, na ndipo Mungu ataturudia na kutusaidia na kutuponya. Lakini tukisema tunaomba Mungu ondoa ugonjwa, Mungu ondoa korona, Mungu ondoa majanga, wakati hatujamuheshimu, haijasaidia kitu mbele za macho ya Mungu. Ni sawa na wewe mwanao amekukosea, anatamani umsamee huku anaendelea kufanya makosa yale yale. Nataka nikuambie, kutubu ni kugeuka, kuyaanza maisha mengine nje na maisha ambayo ulikuwa unayaishi mwanzo. Kwa hiyo nataka nikuambie ndugu yangu, kila mmoja kwa nafasi yake ageuke, ayabadilishe maisha yake. Tusianze kumwambia kwanza Mungu tuponye. Kweli Mungu anaweza kuponya, lakini cha muhimu ni kubadilika. Maana tukibadilika Mungu atatusaidia hata kama tujaomba. Maandiko yanasema atawajibu hata kabla mjaomba. Kwa hiyo kumbe badiliko letu linaomba kuliko maneno yetu. Watu wengi leo wanamwambia Mungu ingilia kati. Nimeingia mitandaoni, nimeona video nyingi za watu wamepiga magoti mabarabarani, wamepiga magoti, wamegaragara, wanamsihi Mungu awaondolee majanga. Nataka nikwambie, wangetokea watu duniani wangefanya hayo wanayoyafanya, kumwambia Mungu tunabadilika, kumwambia Mungu tunageuka, kumwambia Mungu tunarudi kukuheshimu wewe na kukusikiliza wewe. Nataka nikwambie, Bwana angetoa mkono wake atuokoe. Anasema sikio lake si zito hata lisiweze kusikia, mkono wake sio mfupi hata usiweze kuokoa. Lakini maovu yenu yamenifarakanisha mimi na nyinyi, hata sitaki kuwasikia. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kutusikia, lakini hatusikii kwa sababu ya yale mabaya yaliyo ndani yetu. Tukiyaondoa yale mabaya yaliyo katikati yetu, hata bila kumwambia Mungu ingilia kati, atatuonea huruma, atatukumbuka, atatuokoa. Mungu akubariki sana. Majina yangu naitwa Azaria Kasunga.